Rais Dr. John Magufuli amewahakikishia Watanzania kutekeleza ahadi zote alizozitoa wakati wa kampeni, ikiwemo kudumisha muungano, kujenga uchumi imara wa kujitegemea na kudumisha amani na utulivu wa nchi. Akizungumza mara baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara nyingine jijini Dodoma, Dr. Magufuli pia amesisitiza kuendelea kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi ili taifa liweze kusonga mbele. Mwanaridhio Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo hiki kinaashiria kuanza rasmi kwa kipindi cha pili cha serikali ya awamu ya tano.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaonyesha ngao na mkuki, ishara ya kuilinda na kuitetea Tanzania. Shangwe na vigelegele wa Tanzania oye!
Rais Dr. John Magufuli akiweka historia nyingine, tukio hili kufanyika jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, kama ilivyokuwa ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Dr. John Magufuli anarejea madarakani akiwa na historia ya kipekee iliyoleta mapinduzi makubwa katika maendeleo ya nchi, kuipaisha Tanzania hadi uchumi wa kati.
Uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Jukumu kubwa na muhimu lililopo mbele yetu hivi sasa ni kuendeleza jitihada za kulijenga na kuleta maendeleo kwa taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa kiapo nilichoapa hivi punde pamoja na alichoapa makamu wangu tutahakikisha na kukienzi kwa nguvu zote.
Kiu yake ni kuendelea kufanya makubwa kwa ajili ya Watanzania, kumbukumbu ikisalia kwenye vichwa vya wengi namna alivyofanikiwa kutekeleza miradi mikubwa kwa fedha ya ndani, mara hii akisisitiza kukamilisha ahadi zake zote alizozitoa wakati wa kampeni.
Bado nayakumbuka tuliyoyaahidi katika ilani ya uchaguzi ambayo yameandikwa katika kurasa 303, ikiwa ni pamoja na kuendelea na kulinda na kudumisha amani na usalama wa nchi yetu, uhuru wa nchi yetu na mipaka yake, na bila kusahau muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zaidi ya hapo, nitashirikiana nanyi kwa karibu katika kuendeleza jitihada zetu za kujikomboa na kujenga taifa linalojitegemea. Na katika hilo tunalenga kukamilisha miradi mikubwa tuliyoanzisha na kuanza kutekeleza mingine mipya. Vile vile tutaimarisha usimamizi wa mali asili zetu ikiwemo madini, rasilimali za bahari na majini, misitu, wanyamapori, mifugo na kadhalika.
Sherehe hii imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, akiwemo Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe Emmerson Mnangagwa na Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro Azali Assoumani.
Toa hongera kwa Rais Magufuli kwa kushinda uchaguzi. Vile vile natoa hongera kwa chama cha CCM na kwa Watanzania wote kwa ushindi huu, tena kupata ushindi kwa amani.
Ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Rais Dr. John Magufuli tayari kuanza majukumu yake akiwa katika ikulu ya Chamwino hapa Dodoma. Kutoka katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, Mimi ni Egidius Audax wa TBC.